Da, bi mkubwa.
Be.
Sikia. Unajua hapa mjini shule. Nyota njema huonekana asubuhi.
Asubuhi.
Umeona?
Ndio.
Basi mwanangu, ile asubuhi napiga nani zangu, nimetokea town hapo. Nikamwona sister du mmoja ile masaa ka kipochi chake ile. Umeona? Ile anaenda hatua ya kwanza na mimi niko hatua.
Ya pili.
Hakika hatua ya pili mimi naika.
Ya tatu.
Umeona bwana? Namvizia tunaenda enda naona kaingia benki. Umeona bwana? Kafika pale katoa kikadi chake. Akadraw milioni hizi.
Ndio.
Basi kumnyachia nikakwapua kipochi, umeona, wakati nakimbia mbio. Sasa kuna masaa unajua watu wanaloa hizi.
Za kurudi.
Wakati wananikimbiza nini tukakimbia. Nikaenda sehemu moja ina ukuta. Umeona? Kufika pale mimi nikaslope, nikadanda, nikadown. Umeona? Masera kufika leo wakasungu. Kusungu mimi safari.
Ndio.
Nyota njema onekana asubuhi. Umeona? Iki atavaa mwanao sharobaro.
Eh. Mtandio.
Hii hapa atavaa Masele. Eti Masele hiyo mwanao wewe mwenyewe utavaa.
Ndio. Oh.
Hii nini tena?
Hebu shika. Hebu kama mchele, hebu. Hebu fungua. Kama mahindi haya.
Sio kama haya mahindi.
Ndio tuangalie. Sasa nasema umechukua hela mwanangu na unakuja kunirusha roho hapa. Yaani nilikuwa nishachanganyikiwa na. Ah.
Ujue duniani kuna watu wachawi. Kuna watu dunia hii wana sifa. Kwa sababu mimi hapa yule sister anatoka mpaka anaenda benki anachukua kadi anaingiza, mimi namuona kama changu. Kwa sababu mimi sio chizi, sio taira ujue.
Kweli.
Mimi mpaka nakapua nishaona katoa karibia mamilioni 2. Sasa inawezekana nakuja huko anakuta biashara za mahindi.
Mahindi tu hayo, mahindi.
Ujue kuna watu wengine wanaweza kumchinja mtu kamtia mtu panga ujue.
Ah ah.
Hawezi kunisumbua mimi.
Sitaki matatizo kabisa.
Utanichezeshaje mimi maboya?
Ah, achana nayo bwana hayo.
Utanichezeshaje mimi maboya? Mtu kama huna hela unakaa unatulia, unakuja unaniwekea mahindi wewe mwenyewe bonge la jana.
Ah. Ah, achana nao, achana nao kabisa.
Sema nini bi mkubwa? Unajua hii Mbeya ujue. Na Mbeya kuna wachawi.
Eh.
Inawezekana ujue ba nilivyopola saa nyingine hela ujue.
Alafu Kitale sasa unazungumza mambo ya kipumbavu.
Ngoja nikupe siri moja ujue. Ushirikina upo kwanza unajua. Saa nyingine hizi hela nimefika hapa kiini macho ananichezea mimi kiini macho. Sasa mimi cha kufanya, ngoja bi mkubwa, mimi na elimu hizi 10,000 hizi.
Hamna lolote. Mwanangu Kitale.
Haya mahindi madogo hizi hapa 5,000 5,000 hizi. Mimi sina kwambia hela hizi hapa hizi.
Yaani Kitale wewe sio hela, mahindi ya mwanangu.
Hela.
Kitale.
Sasa kama unabisha ngoja mimi nikuoneshe kama mimi mwenyewe mchawi. Cha kufanya ujue nini? Mimi naenda dukani au sio? Nikifika dukani na mtesti mwenye duka, wewe. Nige sigara.
Usiniambie Kitale.
Nini?
Kitale mwanangu, utakwenda pigwa dukani ulie hapo hapo. Ah, mahindi tu.
Tulia wewe. Mimi sina imani hizo. Anchezea kini macho mtoto wa kiume mimi.
Ah, yule mwanangu jamani, jamani, jamani Kitale huyu.
Oya. Niambie mambo vipi hapo? Da mzuka barida.
Barida inakuwaje?
Barida.
Aha, nikusaidie nini?
Sikia mwanangu.
Eh.
Una soda, juisi, masigara nini kama kahawa
Soda zipo, juisi zipo, sigara poa, yani kila kitu poa.
barida. Sasa
Eh.
sikia kitu kimoja. Kama vipi nige soda, juisi na sigara.
Barida ni sana tu pamoko.
Sasa wewe umenipa nini?
Kwani unaonaje hapo?
Wewe unauza mahindi ama unataka vitu?
Unaonaje kwanza?
Si mahindi haya?
Mahindi.
Eh.
Nyie ndo wale wale wote chuma ulete hizo hela, angalia vizuri.
Haya mahindi we vipi? Mbona acha kunizingua we vipi unaleta mahindi haya?
Wewe usinifanye mimi boloka mkanipigisha kana nena nini. Unajua mimi mwenyewe na akili yangu afu muuni na chuma ulete leta boloka.
Acha uteja wewe, tatizo teja wewe.
Mnanichezea makanyambu kanyambu sio? Mimi mwenyewe mtoto wa kiume najua.
Sasa unaita mahindi haya?
Da mwanangu bado tunabishana sasa, kati mimi mwenyewe nimeshuhudia hizo hela, mtu anaweka kwenye pocha anaambia mahindi. Mfano
Hebu nenda huko bwana. Nenda kule bwana, achana na unga wako hapa kuniletea dukani bwana, usinizingue.
au sio? Unajiona janja la unga sio?
Ah, mjanja wapi?
Kaona nikolomea sio?
Ah bwana, nenda bwana, usinizingue.
Unajichukulia kwa sababu upo kwenu au sio?
Wewe umetoka kuvuta unga huko unataka kuniletea mahindi hapa.
Barida sema nini?
Ah, nenda bwana kule.
Usiongee sana ukanichukulia mimi boloka mwanangu au sio?
Hauna lolote unga, umelewa unga huko unataka kuletea habari zako.
Poa mzuka, barida haina noma, tutakutana mzuka.
Ah, nenda kule.
Mimi nimekuja hapa. Tatizo langu kubwa ni kwamba nibiwa simu na mtoto yako.
Hmm? Ha?
Nilikuwa ndani ya barabara na kwenda huku naongea na simu, naongea na simu, kasikia kwa kama kipanga. Kabaki mkono tu, simu kaondoka. Sasa kauliza, kaambia ile mtoto ya Majuto.
Kweli?
Hey, kabla sijafanya excess, sababu wewe tunajuana, tulikuwa wote posta, si namna hiyo?
Ndio.
Lazima nikuulize mzee zangu ile simu nani, sitapata namna gani ile simu? Na yumo ndani ya simu iko na mambo mingi. Eh?
Kwa za maana.
Halafu bila bila iko na hela ndani ya simu.
Mimi bwana watoto hao hapa.
Ile.
Cha kusaidia kwa sababu mimi na wewe tumefanya kazi pamoja posta siku nyingi.
Yes.
Nitakuja waulize jamani, kumetokea tukio mjini, nani kaiba?
Wewe unaniambia unadai.
Oh!
Unadai bia. Eti ananiambia anadai bia mimi.
Wa kwanza ni huyo.
Ndio huyo.
Usifaki ni ulevi tu bwana.
Ah, kumbe kuna mgeni.
Ah, hii sio hii. Sio hii, sio hii.
Shikamoo baba.
Amelaba.
Haina kikola chafya. Mia mia.
Okay, sio hii.
Baba.
Eh.
Vipi bwana?
Ah, poa tu bwana, kuna kesi bwana hapa. Huyu bwana rafiki yangu tulikuwa naye sehemu za posta kufanya kazi pamoja, tumestaafu, kaibiwa simu kashika kwenye masikio.
Eh.
Tayari.
Alimwibia simu katika watoto wangu, ndo namwambia ni huyu, ananiambia sio huyu, naambia huyu CV yake ni pombe tu.
Ah, hii hapana.
Mimi nitakutafutia kama katika watoto wangu akija mmoja wewe kuja kama ndio, ukiniambia ndiye basi nitakukababa kwa.
Hey, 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 dad.
Mwingine huyu hapa ndo anaimba na yes.
Tell me dad. Na bonge la track jipya, man. You know what I'm saying? Say baby Sunday la Sunday.
Nipe mstari.
Baby Sunday la Sunday, baby.
Sasa mwanangu kaimba namna watu watakimbia.
Umetunga jana usiku hiyo.
Hey, hiyo ni track, new track, man.
Uimbaji ukanamna watu watakimbia watu kwenye holi.
Oh my God.
Bwana mwanangu umeona?
Hii hapana.
Yeah, man.
Ah, mwamkie babako.
Say hi, man.
Ah, hai hai hai.
You know what I'm saying? Oh mama.
Hii hapana.
Hilo ni bonge la track, man.
Kula mayai bwana kwa sauti.
Shwari.
Mama Swaga is me.
Hii hapana.
Si eh? Haya. Bado mmoja sasa kiume.
Eh.
Au kila mmoja hapa na grade yake.
Hey, hey, oh.
Niambie mwana.
Shwari.
Shwari wanangu.
Shwari baba.
Mzuka mzuka.
Wewe hujalala ndani.
Ah, jana saa 9 umekuja kunifuata masela yangu tukagonge mambo yetu, si unajua ile. Umeona bwana.
Lakini hujaaga.
Mimi mbona nimemwaga shawa shawa jana natoka hapa saa 9, si nimekwambia funga geti ile.
Tatizo hujaniachia hata buku, man.
So hivyo Dinki.
Sasa
Unajua nini Dinki? Dinki.
Wewe ngoja, kuna mtu uko. Ah, nasema hivi.
Ah.
Wewe kuna tendo umelifanya.
Ndio. Tendo gani tena?
Huyu ni rafiki yangu.
Ndio Dinki.
Tulifanya kazi posta zamani.
Ndio, ndio.
Kaibiwa simu.
Ndio.
Wamesema watu wamekuona wewe, hebu mrudishe simu yake.
Dinki. Hamna kitu ambacho mimi nakiheshimu kwenye dini yetu kama kukeuka sheria, umeona? Yaani kuhusu wizi mimi hata sio mwizi yani. Eti ndugu zangu mimi mwizi jamani.
Ah, wewe sio mwizi, man.
Wewe sio mwenzi, unachukua tu.
Sasa je, unaona mimi sio mwizi.
Yeye aibi anachukua tu.
Sasa kama chukua simu watu rudisha. Huyu bwana rafiki yangu mlifanya naye kazi posta siku nyingi.
Sijachukua simu Dinki. Dinki, unaniamini mwanao, niamini?
Oh. Mimi nakuamini, lakini ni simu najua baba umechukua wewe, asingekuja huku ana macho yake hapo na akili timamu. Si ndio bwana?
Mimi sio mwizi, watu wana kiroho hichi tu.
Huyu sio mwizi, man.
Mimi sio mwizi jamani, mnanichukia bure yani.
Allah Akbar. Toba roho yangu. Hasara tu.
Sasa hizi. Alafu tangu jana hajarudi, man.
Toba roho yangu.
Alafu huwezi kuongea bila kujitikisa, man.
Haikuhusu, sijitikisi, najitikisika wenyewe.
Asi.
Na mambo yake he he he. Unataka mademo?
Tangu jana man, tangu jana man.
Na huyu naye.
Haikuhusu.
Huyu mwanangu wa kike bwana.
Ai, hii ni shida. Sasa hiyo nguo
Yule nguo iliyovaa ile bwana balaa tu.
hii hatari
Mama yao bwana, fungua macho sana sana.
eh?
Anashaondoka.
Manake mimi ile
Wameshaondoka nao chini bwana, wameshaondoka.
alo briefcase.
Eh?
Briefcase.
Briefcase?
Hey, hii ilikuwa hapa mguu hii.
Aka Mungu.
Haki ya mama.
Wameondoa?
Hii hakuna sasa iko hapa. Tunaona?
La haula wala.
Hakuna. Eh? Na ile pesa imechukua benki milioni 2. Ah, ibada mimi siwezi kukubali bwana. Ai.
Ah, usilie.
Sasa tafadhali.
Mwanangu, niachie mimi, niachie mimi. Niachie mimi briefcase itarudi. Maanake imeondoka wakati watu wangu walikuwa katika mazingira hayo, najua na alichukua nishamjua mimi. Uende zako mwende.
Unajua iko milioni 2 huko ndani.
Ngapi?
Milioni 2 weka huko.
Silie bwana.
Unajua nini? Sasa bwana.
Hasara tupu ya watu.
Kwa hiyo mimi nitapata kweli.
Sijui ndugu yangu wala alafu mama.
Ile mimi tena ile ilikuwa ni mkopo wa benki.
Ake Mungu.
Haki ya mama.
Nenda kuyaweza baadaye.
Sasa hivi.